Ayo, karibu tena katika channel yetu ya Media ambako leo tuna taarifa mbalimbali ambako zinazidi kufanya vizuri na kutrendi mitandaoni. Aidha, ambako leo tuna mambo mengi ya kujuza katika kupitia channel yetu ya Media kwa jina la Elly Media kupitia channel yetu ya YouTube. Leo ni mengi ya kujuza ambao yanazidi kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii na yanazidi kutrend na ambapo mashabiki wengi wakuzidi kufuatilia nini kinachojiri katika yani kinachojiri katika majira ya sasa, wakati wa sasa. Wengi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye ni mtu wa mwanamuziki ambaye kwa sasa amefanikiwa tuseme ya katika kimuziki, lakini tunaona kwamba ni Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajiita Nasibu Abdul Simba la Masimba bana, kwamba ni mtu ambaye tunaona ameingia kwenye mahusiano na watu wengi, lakini mahusiano yake naona kama hayajadumu kwa watu ambao amezaa nao kwa sasa au hayupo nao tena, kwa maana kwamba ulipoanzia kwa kule kwa mtu mzima Hamisa Mobetto ndo akaja kwa nini kwa Wema Sepetu mpaka kwa Hamisa Mobetto ambaye alizaa naye mtoto mmoja, akaja kwa Zari the Boss Lady kutoka Uganda yule ambaye amezaa naye watoto wawili, pamoja na mtu mzima Tanasha Donna ambaye amezaa naye mtoto mmoja, na mpaka sasa wanavyosema kwamba yupo kwa Zuchu mdada kazi ambao wanapiga wote kazi au sio? Lakini tunafahamu kwamba Diamond ni mtu ambaye hajatulia mambo ya hapa na pale, kwa muda wote ni anaweza kupita na mtu bana, lakini tunafahamu bana ni pia namfahamu mtu mzima Harmonize ambavyo naye hajatulia kutoka kwa Sala kaja kwa Kajala, sasa hivi tuko kwa POSHYQUEEN. Lakini unaona taarifa kamili bana ni kwamba Harmonize amempa onyo kali mtu mzima Diamond Platnumz kutoka mbuga ya Tandale, ambako amemuonya juu ya mtoto mzima na mwanadada anayefahamika hapa Bongo mwenye shepu matata kwa jina la POSHYQUEEN. Bana amemuonya Harmonize kupitia mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba ya social networks, amemuonya kwamba ni maarufu, yani kukaa naye mbali huyo mdada, kwa maana kwamba wengi tunafahamu kwamba Harmonize na pamoja na POSHYQUEEN ni mtu na mpenzi wake, wengi tunafahamu hivyo, lakini tunaona sasa ni kwa sasa tuseme ukaribu wa Harmonize, amini ukaribu wa POSHYQUEEN pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, Harmonize ameutilia mashaka ambako ameamua sasa kuweka onyo kali au sema restrictions au barriers. Anasema wadau wa taaluma wanasema tariffs, ambako ili kule kupiga marufuku kwamba ni onyo kali ambayo anampa mtu mzima Diamond Platnumz. Anamuelewa, ni mtu ambaye ashakupiga naye kazi toka mtambo na anamuelewa vizuri kwamba yule jamani mtu wa kupita na mtu anaye kosha bana. Lakini kifupi ni kwamba tayari Harmonize amempa onyo kali mtu mzima Diamond Platnumz, ambako kwa sasa sijui kwa mtu mzima Diamond Platnumz atajibu mapigo gani au atajibu kivipi kwa baada ya kusikia kwamba Harmonize amemwekea kwamba ni marufuku kukaa karibu na POSHYQUEEN. Japo na POSHYQUEEN kupitia mitandao ya kijamii amesema kwamba wengi wanaamini hivyo, lakini ndivyo sivyo, lakini sijajua ana maana gani. Lakini yeye kusema kweli kasema kwamba wengi wanaamini hivyo, lakini ndivyo sivyo, kwamba sisi tunaamini itakuwa hivyo, sijue ni hivyo ya aje, lakini ndivyo sivyo, kumbe ndivyo sivyo. Lakini Harmonize naye kazidi kusisitizia pale, Yesu anamchimba mkwara bwana mkubwa Simba la Masimba Dangote kwamba ni marufuku kukaa karibu na mtu mzima POSHYQUEEN bana. Wengi tunafahamu kwamba POSHYQUEEN na Diamond Platnumz huenda walikuwa ni wanataka kuanzisha mahusiano ya siri kabisa ambayo yatakuwa sema sawa, anaweza kumzunguka. Tunavyofahamu kwamba anaweza kumzunguka kama mwanzo pale. Wengi tulikuwa tunafahamu skendo za Mwarabu Fighter ambaye alikuwa ni bodyguard wa Harmonize ambaye alitaka kumzunguka kupitia kwa Sara pale, mtu ambaye amemsupport sana kimuziki. Lakini unaona sasa na Harmonize alichukua maamuzi ya kumfukuza. Hizo skendo na zenyewe tulizisikia hapo mwanzo, lakini Kwa sasa ninachoona zamani kwamba Diamond Platnumz anajaribu sasa kuonyapia kwenye demu wa mtu ambaye tayari Harmonize amezama kabisa, na tuliongelea kwamba ni Harmonize ni mtu ambaye anajua mahusiano na aliahidi kwamba atamuoa bana, wengi tunaamini hivyo, lakini nisijue kwa sasa ni kuna nini, lakini bana, mimi ninachokushirikisha ndo hicho kupitia channel yetu ya YouTube kwa jina la Elly Media. Inakukumbusha nawe uzidi kutia comments zako kupitia channel yetu ambako tutazidi kusoma comments zako za hapa na pale, japo kabla sijakufikisha kwenye comments za hapa na pale ambazo watu wako wanazidi kutia mtandaoni, nikwambie kwamba na pamoja tu na Chibu Harmonize, I mean Chibu D, Chibu Dance, mtu mzima Diamond Platnumz amejibu shambulizi kwa kusema kwamba mimi nisijue yeye ana maana gani, kwamba anamjibu Harmonize kwamba yeye ana maana gani nisijue, kwa maana kwamba yeye haelewi nini kinaendelea, ndio maana anaona mambo ni mapya bana. Pia bana. Mimi kabla sijakupeleka kwenye comments za hapa na pale ambazo watu wanakuwa wanazidi kutia huko mitandaoni, na wewe nikukumbushe uzidi kutia comments zako ambazo utasoma hapa na kuziweka hewani kabisa, kuzirusha hewani ambazo zitazidi kutia mawazo ya hapa na pale juu ya swala hili ambalo tayari tumeliona juu ya watu hao wawili ambao wameshakuwa mastaa na wote wanamtaka demu mmoja ambaye sasa tunaona ni demu anaweza akajikuta star kwamba hawa anajiona amegombaniwa mastaa, nisijue bana. Mimi sina la ziada kupitia hapa channel yetu ya Media. Ninachokumbusha bana ni kutosahau kusubscribe, comment pamoja na kulike pamoja na kushare video hii ya kutoka channel yetu ya YouTube kwa jina la Elly Media. Hicho ndo nakusisitizia jamani, japo natoa shukrani sana au shout out sana matisha kinoma noma wanao wote wanaozidi kutufuatilia kutoka pande za 255 kutoka Bongo Tanzania TZ, pamoja na wadau wetu kutoka Uganda ambao wanazidi kufuatilia kuzidi kufuatilia video zetu au taarifa zetu za hapa na pale kupitia channel yetu, pamoja na ku like na kutia comment zao. Pamoja pia tunashukuru sana kwa wanangu kutoka 001 Kenya, Mombasa kwa ujumla ambao wanazidi kufanya makubwa, wanazidi kutisha kinoma noma wanakotia comment zao katika video zetu, pamoja na wadau wote kutoka mikoani tunazidi kuwapata vizuri sana bana. Ila nachokumbusha bana, usisahau ku like, share, comment pamoja na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwa na mwanahabari wako The Post Data leo hata ni Mdewa Mjuba kutoka The Heri Family ambako ni channel yetu ya YouTube, ila nakumbusha usisahau ku like, share na comment. Mimi na sign out.